Kwa majina ninaitwa Mbonimpaye Ntiyonza Nkoronko, ni afisa tarafa wa tarafa ya Karema inayopatikana katika wilaya ya Tanganyika, hususan katika mkoa wa Katavi. Eneo hili ndilo eneo ambalo wasafiri wanashukia hapa, kwa maana watu ambao wanafanya biashara maboti kutoka Kigoma, Uvinza na Manyere Nkasi, wanapokuja hapa wanashushia abiria wao wengi hapa. Sasa changamoto kubwa tulionao katika mwalo huu na masuala ya usafi wa mazingira ni kwamba Ziwa Tanganyika lina tabia ya kujisafisha lenyewe. Kipindi cha masika, mvua zinazonyesha, maji mengi yanaingia ndani na uchafu wote wa maporomokoni yote yanaingia wapi? Ndani. Baada ya muda kuna upepo ambao unatoka Kongo ambao wenyewe huwa unatoka upande wa Kongo kuja upande wa nchi kavu. Kwa hiyo ile ziwa linakuwa linajisafisha, uchafu wote ulioingia linautoa. Tunashukuru wenye mradi kutuletea mradi huu hapa, kwa sababu naona hata mimi leo ni shahidi kwamba mazingira yalivyokuwa na leo yalivyo yamekuwa vitu vili tofauti. Lakini pia niwaombe tu viongozi wenzangu, hasa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, Wenyeviti wa vitongoji na serikali kwa jumla, tusimamie vitu hivi, kwa sababu hapa kuna watu wanaitwa BMU. Miongoni mwa kazi walizonazo ni kusimamia hizi fukwe zisichafuliwe na matumizi bora ya huku fukwe, kwenye fukwe. Ndio maana upande wa Karema wao ukikutwa unafulia ndani ya ziwa au unaoga ndani ya ziwa ni faini. Kama unataka kuoga, chota maji kaoge nchi kavu. Kama unataka kufua, chota maji ufulie nchi kavu, ili uhifadhi wa mazingira katika ufukwe huu uendelee kuwepo.
Kwa leo hapa tupo Katavi, wilaya ya Tanganyika, katika mwalo wa Ikola kwa ajili ya kusafisha mwalo wetu, lakini pia na fukwe ambazo zimepakana nazo. Kwanza wiki hii ni wiki tunaita wiki ya beach cleaning, yani wiki ya kusafisha fukwe zetu, na tunaungana na wenzetu wa maeneo mengine ulimwenguni katika vyanzio vya maji ili kusafisha fukwe zetu ambazo zimeelemewa sana na taka za plastiki, taka ngumu ambazo zinaingia katika maeneo yetu ya uvuvi. Taka hizi zinasababisha, moja katika vitu ambavyo vinasababisha upungufu wa samaki na nasababisha matatizo katika maeneo yetu ya mavuvi ni hizi taka za plastiki, kwa sababu wakati mwingine zina block au zinazuia miale ya jua kuingia katika maeneo yetu ya maji au vyanzo vya maji na takataka pia nyingine.
Majina yangu naitwa Donald Kusekwa, ni afisa uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mazingira ya fukwe kidogo hayakuwa rafiki, lakini baada ya mradi kufika sasa tunaona mazingira yamekuwa masafi, kwa maana wametoa hamasa fulani ya kusafisha fukwe zetu hasa katika mwalo wetu wa Ikola.
Mimi naitwa Salima Jumanne Kajimba, ni mwana BMU. Nashukuru sana kwa mradi huu umekuja, kwa sababu tulikuwa tumejiboteka, mwalo wetu ulikuwa upo mchafu sana. Lakini tunashukuru mmevyokuja, mmetupa nguvu ya kuja kusafisha, hata kama watu wengine watakaokuja viongozi wakubwa, jinsi walivyokuja mara ya kwanza na hivi sasa wakija wanakuta upo tofauti.
Naitwa Imani Juma wa Rukeba, ni mwenyekiti wa BMU kijiji cha Ikola na kata ya Ikola kwa ujumla. Mimi niwashukuru watu wa huu mradi, ni kama vile wamekuja kutuamsha. Wamekuja kutuamsha kabla ya huu mradi haujafika. Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri, kama mlivyokuwa mnaona maeneo yalikuwa hayapo vizuri, lakini hawa ndugu zetu kufika wametuamsha. Yaani nahisi kwa saizi BMU zimekuwa mpya.